Msikilizaji, karibu katika sehemu ya 8 ya simulizi hii inayoitwa Mchepuko wa Mke Wangu. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Lulu anaamua kufanya mpango na kumtimua baba yake wa kufikia, na mzungumzia Mzee Muhammad, yani baba yake Ashura, kwenye ile nyumba waliokuwa wanaishi. Baba Ashura pamoja na mwanaye Ashura akiambatana na mlinzi aliyekuwa analinda ile nyumba waliondoka katika ile nyumba na kuelekea pasipojulikana. Je, nini kitaendelea baada ya yote haya kuweza kufanyika? Karibu. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Salma Ramadhani. Msimuliaji ni mimi Anko J. Mwendelezo wa simulizi hii utaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Kwa haraka zaidi, basi pakua application ya S-Mix app inayopatikana Google Play Store. Halo. Uko wapi? Aliuliza Mzee Muhammad baada tu ya kupokea simu yake. Akakata simu na kumtizama binti yake. Ashura, hebu tulia kwa dakika kadhaa, maana kichwa kitaanza kukuuma sasa hivi. Usiwasi kuhusu Lulu, mwache kama alivyo. Si ndicho alichoamua kufanya, mwache.
Sawa tu dadi. Kwa hiyo ndo umemrithisha nini? Mimi unanirithisha nini sasa?
Utaona tu, wewe tulia, usiwe na wasiwasi, alijibu Mzee Muhammad na kutizama nje ya taksi. Shusha hapa. Dereva taksi alisimamisha na mlinzi alipotaka kuteremka ndani ya gari, Mzee Muhammad akamwambia, si tunaondoka, huyu tu ndo tunamwacha hapa.
Hey, we mzee unanitelekeza. Baba mimi sina hela eti.
Ashura alianza kujitetea, akamshika baba yake mkono.
Basi baba, nikiingia ndani ya taksi sikuulizi tena, au nikae kimya na wewe miezi mitatu alafu nitaenda kupanga baba yangu. Usinitelekeze.
Sikutelekezi. Wewe umesema urithi wako ni upi? Ndio nataka nikupe sasa.
Mimi sitaki tena urithi baba yangu, nakupenda eti.
Nakupenda sana binti yangu. Kuna nini? Mbona na mabegi? Aliuliza Kenny baada ya kuwafikia akiwa na nguo zake za kijeshi. Mtu wako huyu hapa, mtajua pa kwenda. Mzee Muhammad alitaka kuondoka na Kenny akamshika mkono. Mzee, kivipi? Mbona sikuelewi? Umemfukuza kwani amefanya kosa gani binti yako? Sijamfukuza. Mimi mwenyewe tu nimefukuzwa. Hivyo tumegawana. Wewe baki na mtu wako, mimi nabaki na mlinzi wangu. Kivipi mzee? Mbona kama unaona unaniletea utani? Ashura, hebu mfuate babako kwanza. Ashura alipandisha mabegi ishara ya hataki. Utaki? Aliuliza kwa hamaki Kenny huku akimtazama Ashura, na Mzee Muhammad alifungua mlango wa taksi. We mzee, ni stiri kwanza, mimi sina hata mia hapa nilipo sasa. Ashura nampeleka wapi? Kapangeni, alijibu Mzee Muhammad na kuutoa mkono wa Kenny uliokuwa umemshika. Mzee, mshahara bado sijapewa. Kiufupi ni kwamba hainihusu bro. Dada yako huyo hapo. Alizama ndani ya taksi na kuondoka huku mabegi ya Ashura na Kenny yakiwa chini. Aligeuka na kumtazama Ashura aliyejawa na tabasamu usoni mwake. Ukilala mtaroni ndo utanibusu vizuri mjinga wewe.
Kenny, mimi napenda mwanaume mwenye kazi kama yako.
Aya, vizuri, alijibu Kenny, na ndani ya dakika hizo iliingia message kwa bank ikionyesha kiasi cha milioni 5 kilichoingia kwenye akaunti yake.
Kenny.
Naam.
Tunaenda wapi?
Unataka kwenda wapi mdogo wangu? Kupanga hoteli au tukapange apartment?
Apartment.
Apartment wewe una shilingi ngapi? Then tunaenda kupanga chumba na sebule. Sawa mdogo wangu, hatuna hela hapa. Taxi. Aliita taxi Kenny, akaweka mabegi nyuma ya taxi na kuzama ndani ya taxi akiwa na Ashura. Naam, Baada ya masaa 7, Ashura, kuna kingine cha kununua? Aliuliza Kenny akitazama sebleni.
Kila kitu kipo. Nikupikie nini Kenny?
Chochote mdogo wangu. Mimi nataka nikaoge nipumzike.
Sawa. Nakupikia tambi haraka haraka basi na chai.
Okay, hakuna shida, alijibu Kenny na kuelekea chumbani ambapo walishanunua kila kitu walichokihitaji kwa ajili ya kuanzia maisha. Ashura naye alibaki sebleni akiunganisha jiko la gesi kwa ajili ya kuanza kupika. Kwa hiyo huyo mtoto ndio yuko hapo nyumbani?
Ndiyo, yupo yeye na Isa.
Sawa. Alikata simu mzee Muhammad baada ya kupokea taarifa juu ya nyumba yake na binti wa mchepuko wake. Mjinga sana yeye. Anadhani Kenny atamwacha Ashura kwa ajili ya mali. Mtoto mpuzi sana huyo. Alimimina wine na kuinywa taratibu kabisa huku akisindikiza na muziki laini ndani ya nyumba nyingine. Mlinzi naye alikuwa getini akiendeleza ulinzi wake. Basi bwana, majira ya saa 3 usiku alionekana Kennedy akiwa amepitiwa na usingizi. Alijigeuza na kutizama upande wa kulia kwake. Kanafanya nini? Hakaji tu kitandani? Alijiuliza Kennedy, kisha akaamka na kutoka kitandani akaelekea sebleni. Hakumkuta Ashura. Alifungua mlango kisha grill na kutoka akitazama vyumba vya majirani kama atamwona kwa nje. Ameenda wapi huyu? Alivaa kanda mbili zake Kenny akaelekea uwani na kuanza kuita. Ashura. Ashu. Kenny aligonga mlango na hakujibiwa chochote. Alisukuma na hapakuwa na mtu. Alifanya vivyo hivyo bafuni na bado palikuwa patupu. Ameenda wapi jamani huyu usiku? Alirudi ndani kisha akavaa suruali yake huku akijaribu kupiga simu ya Ashura iliyoita ikiwa ndani. Alisikia mtikisiko wa grill kufunguliwa na alimalizia suruali yake kisha akatoka sebleni. Ashura aliingia ndani akiwa na bahasha ya kaki.
Umeamka?
Umetoka wapi? Aliuliza Kenny, na Ashura alimjibu siri yangu huku akitaka kumpita na kuelekea chumbani. Kenny alimrudisha nyuma kwa kumvuta nguo yake kisha akamuuliza tena. Nakuuliza, ulienda wapi? Ashura alimtazama Kenny akanyamaza kwa sekunde 10 kisha akaongea.
Nimeenda dukani kununua mafuta ya kukufanyia massage.
Ulimwaga nani wakati unaondoka?
Sikumwaga yeyote.
Kwa nini unaondoka bila kuaga? Tena usiku huu, kinachokutembeza tembeza mtoto wa kike huko barabarani ni nini?
Amna.
Unatembea tembea usiku nadhani ni vizuri? Au ndo nitakuona unanipenda sana kwa kununulia mafuta ya massage?
Amna, sijatembea, nilienda na taxi.
Na hela umetoa wapi ya taxi?
Nimechukua kwenye suruali yako.
Kwa nini uchukua hela bila kuniomba?
Samahani.
Umechukua shilingi ngapi?
50,000 tu.
Ashu. Yaani 50,000 kununua mafuta?
Taxi 15,000 alafu mafuta 30,000.
Ashura. Ndani ya lisali moja umetumia 50,000. Mimi mwenyewe nakaa hapa masaa 24 sijategemea. Kwanza sijawahi kutengeneza pesa hiyo kwa muda mfupi kiasi hicho. Wewe kwa nini unatumia pesa namna hiyo? Hebu jielewe kwamba hatupo kwenye maisha uliokuwa unaishi awali na baba yako. Haya ni maisha mapya bila kuwa na bajeti. Tutakuja lala siku moja na njaa hapa ndani, afu tusilaumiane.
Samahani.
Ashura alizidi kuomba msamaha huku akionyesha kunyong'onyezwa zaidi na maneno ya Kenny. Basi bwana, Kenny alilitambua hilo na alimsogelea kisha akamkumbatia kwa kumlaza kifuani kwake. Samahani kama nimekufukia kwa nguvu, lakini nahitaji uwe na matumizi sahihi ya pesa.
Na usitoke toka nyumbani usiku hata kama unapanda taxi. Unasikia mdogo wangu? Ashura aliitikisa kichwa ishara ya ndio, huku akifuta machozi yake. Samahani mwaya. Kenny alimbusu kwenye paji la uso Ashura na kumrudisha Ashura kifuani mwake huku akimbembeleza na kumtaka anyamaze. Usijali, wewe unatafuta njia ya kumtoa Ashura kwa Kenny, mimi ninayo njia bora zaidi. Alionekana Isa akimwambia hivyo Lulu. Lulu alimtazama Isa kisha akasonya na kuzidi kujiuliza Kenny yuko wapi? Mbona hajaja nyumbani mpaka muda ule? Lulu, Ashura hawezi kumzalia Kenny. Lulu alimtazama na Isa akamalizia, Ashura hana kizazi. Nasikia raha jamani. Kenny alizidi kufurahia mikono ya Ashura iliyokuwa ikipita juu ya mgongo wake kwa kupishana. Nasikia raha sana. Alizidi kujieleza Kenny na Ashura alihamia shingoni akimmasaji taratibu kabisa Kenny. Mwishoni Kenny alijisikia usingizi kabisa na Ashura alijitoa juu ya mwili wake kisha akakaa pembeni ya kitanda na kumtizama Kenny huku akitabasamu kwa raha zake akimsugua bro wake tu. Ghafla simu yake iliita na namba haikuwa na jina, ila haikuwa ngumu kwake yeye kuweza kufahamu ni nani akipiga. Alikata simu, simu ikaita tena. Alikata kwa mara nyingine na ujumbe mfupi ukaingia. Kumbuka mimi na wewe tuna dhambi ya kuua. Kama hutopokea simu yangu basi nitamwambia Kenny na kuwa huwezi mpatia mtoto sababu huna kizazi. Simu ilimponyoka Ashura na kudondoka chini mara baada tu ya kusoma ujumbe ule. Simu iliita tena. Aliweka silence kisha akamtazama Kennedy. Alitoka mbio mbio na kwenda kuipokelea chooni. Unataka nini tena? Tuonane kesho saa 8 mchana. Isa alikata simu na Ashura alibaki hello, hello, hello. Mungu wangu. Aliyetamka maneno hayo Ashura akiwa chooni bila kujali ya kuwa si vyema kuyatamka akiwa mahala pale. Alirudi ndani akiwa mnyong'onyevu sana na kumtizama Kennedy. Palipambazuka asubuhi na mapema. Yalifika majira ya saa 7, bado Kennedy alikuwa ndani na Ashura wakipiga stori za kuchekeshana tu. Meseji iliingia kwa Ashura na ndipo Ashura alichukua simu yake. Alipotazama tu meseji ile alinyong'onyea. Nini shida mdogo wangu?
Nimekosa kazi.
Usijali, mimi nitakupa kazi. Alafu kila mwisho wa mwezi nitakulipa.
Kazi gani?
Kunifanyia massage.
Aka, staki. Mwanaume mwenyewe unalala. Mimi nabaki napiga story tu mwenyewe.
Sema jana nilikuwa na uchovu. Yani huwezi kunikuta na sinzia kizembe zembe tu.
Wapi wewe?
Alijibu Ashura huku akifuta message ya Isa. Ashura, nipe simu yako. Ashura alimpatia na Kenny aliiweka pembeni kisha akamlalia kwenye mapaja juu kabisa. Ashura.
Abe,
Mimi napenda sana mtoto wa kike, mdogo wangu.
Hata mimi.
Kenny alitabasamu na kumtizama Ashura ambaye hakuonyesha furaha hata kidogo. Kuna tatizo? Aliuliza Kennedy, na Ashura alianza kubinyabinya vidole vyake huku akilia. Au kuna neno nimeongea limekukera? Aliuliza Kenny na kuinuka kutoka kwenye mapaja ya Ashura. Ashu alitikisa kichwa ishara ya hapana. Haya, shida nini hebu niambie? Ashura alizidi kulia tu akiinua macho yake na kumtizama Kennedy. Mwambie basi bro wako shida nini? Aliuliza Kenny kwa mara nyingine na kuanza kumfuta machozi Ashura aliyekuwa analia. Ashura alimtazama Kennedy kisha akamwambia akiwa analia,
Isa ananisumbua mimi.
Kennedy alikunja ngumi yake pamoja na mdomo wake ishara ya makasiriko. Anakuambiaje?
Eti mimi nikaonane naye leo.
Ndo unalia?
Yeye anatishia wenzake.
Anakutishiaje?
Mi zamani si aliniambia tukatoe mimba yake, sasa mimba ikatoka vibaya, nikatolewa kizazi. Ndo anasema atakwambia.
Ni movie au series? Ye ndo alisema ukatoe mimba?
Ya, ni yeye ndo alisema tukatoe mimba, sio mimi.
Achana kutoa mimba. Hicho kizazi umetoa nacho au?
Eh.
Alijibu Ashura kikawaida kabisa, wala hakuweza kulichukulia serious jambo hilo Kennedy. Hebu twende hospitali, alisema Kenny na kumuinua kutoka kitandani Ashura. Ashura aliinuka na kufuta machozi yake huku akiongozana na Kennedy. Walifika hospitali na alichokisema Ashura ndilo jibu alilopewa Kennedy ya kuwa Ashura hana kizazi. Wakiwa wanatoka hospitalini, Kennedy alijawa na mawazo mengi sana, ila Ashura alikuwa busy akila ice cream tu.
Kenny, nikupe?
Aliuliza Ashura, na Kennedy aligeuka akamtazama, kisha akamwambia hapana.
Ni tamu,
Ashura alijibu huku akicheka zake mwenyewe. Simu yake iliita, akaipokea.
Hello?
Ashura, saa 9 sasa hivi, unataka nimpigie Kenny?
Huyu hapa, ongea naye,
alijibu Ashura na kutoa simu yake sikioni, akampatia Kennedy. Nani huyo?
Isa anataka kukwambia kwamba mimi nilitoa mimba yake na kizazi kikaribika, kisha nikakitoa pia.
Isa aliposikia hivyo alikata simu yake na kuipigiza chini. Kenny alimtazama Ashura na kumuuliza, hivi unajutia kwa ulichokifanya? Ashu alimtazama Kenny na Kenny alitikisa kichwa chake kisha akatangulia mbele na kumwacha Ashura nyuma.
Kenny, najua unaumia sana kwa kuwa sitaweza kukupatia mtoto, ila mimi naumia zaidi, na ndio maana sitaki kuonyesha kama najali, ili uweze kusahau haraka, japo najua kwa miaka mbeleni utahitaji na wewe uitwe baba.
Ashura alifuta chozi lake lililoweza kumtoka haraka haraka sana, akamfuata Kenny na kumshika mkono huku akitabasamu. Usinishikeshike bana, hebu jitegemee huko mwenyewe. Kwanza ushanikera hapa, alafu hata ujali unachekacheka tu kama mgeni aliona kuku akikimbizwa huko. Hivyo mpumbavu, unacheka kweli? Yaani umefanya ujinga alafu unachekacheka kipuuzi, si ndio? Ngoja kwanza nimpige baba yako. Ashura alimzuia kisha akamtizama machoni kwa utulivu na kumwambia,
Kenny, usimwambie baba chochote.
Sasa unacheka cheka nini? Unanichekea mimi? Alijibu Kenny na Ashura alitabasamu. Cha mwisho akikubaliana na sharti la Kenny. Ukimya ulitawala ndani ya taksi na kila mtu alikaa kwenye siti yake.
Kennedy, tumefika,
alisema Ashura baada ya kufikishwa walipopahitaji.
Kenny,
alimwita na kumshika bega Kenny aliyekurupuka kutoka kwenye mawazo.
Tumefika Kenny,
alirudia tena kauli yake Ashura kwa mara nyingine, na Kennedy akajibu sawa, kisha akatoa fedha kwenye pochi yake na kumpatia dereva taksi huku akishuka na kumwacha Ashura ndani ya taksi. Ashura aliteremka kivyake huku akivuta pumzi taratibu tu na kuanza kumfuata Kenny. Aliingia wa mwisho na kufunga mlango, kisha akaelekea chumbani na kumkuta Kenny akiwa amejitupa kitandani na kujinyosha.
Kenny, nikuandalie maji ya kuoga.
Ashura, naomba usinisemeshe, hebu niache kabisa. Ashura alitulia tuli na kuweka handbag yake kwenye kabati, kisha akatoka na kuelekea sebuleni. Hapo alikaa kwenye sofa na kujikumbatia miguu yake, kisha akakumbuka siku ya tukio lilivyokuwa.
Isa, mimi mjamzito.
Ashura, kwa sasa mimi sijaandaa kabisa, yaani sijajiandaa kabisa kuitwa baba. Alafu pia sihitaji mtoto nje ya ndoa, naomba tu utoe hiyo mimba. Ashura alimtizama Isa na Isa alizidi kujieleza. Sio kwa ubaya mke wangu Ashura, hapana. Sihitaji mtoto wa nje ya ndoa. Unajua hata dini pia hairuhusu hilo. Hivyo fanya hivyo kwa sababu tu mimi najua hutohitaji mtoto kwa sasa. Wote hatujajiandaa bado.
Vipi kama ikiwa ndo mtoto wangu wa kwanza na wa mwisho?
Hata kwangu pia atakuwa wa kwanza na wa mwisho. Tena usiweke fikra hizo Ashura. Usiweke fikra hizo. Hii tunatoa wala hutatoa nyingine pia. Alafu tunahitaji tuwe makini sana.
Isa, ila mimi sijai kutoa mimba na ninaogopa kama nitaenda hospitali kubwa basi nitaonekana na baba yangu akigundua hili atanipiga.
Mimi na rafiki yangu yeye ni dokta, yeye atakuelekeza kila kitu. Pale pale kwake kila kitu kitaisha. Basi bwana, siku hiyo hiyo aliongozana na Isa hadi kwenda kwa rafiki yake huyo ambaye ni dokta, na wakati wa kumtoa mimba aliweza mtoa vibaya na mwishowe Ashura alizidiwa na kupoteza fahamu. Njia bora aliyoiona dokta kwa wakati huo ni kumtoa kizazi akishauriana na Isa. Fahamu zake zilipoweza kujirudi, aliwasikia kwa mbali sana wakisema ya kuwa wameokoa maisha yake kwa kumtoa kizazi na atakuwa salama. Usiku kucha, Kenny alibaki kitandani akiwaza, kwani tamaa yake kubwa ilikuwa ni kupata mtoto naye aitwe baba kama waitwavyo marafiki zake, ndugu na jamaa zake. Ila kama atakubali amuoe Ashura, basi amekubali kutokuitwa baba. Majira ya saa 7 usiku, Ashura alifungua mlango na kuingia ndani. Kenny alimtazama tu Ashura aliyejitengeneza vyema nguo yake na kupanda kitandani akijisogeza mwishoni mwishoni kabisa na kujitenga. Kennedy aliinuka na kuelekea sebleni akimwacha Ashura chumbani. Ashura aliinuka na kuutizama mlango aliyoweza kutoka Kennedy. Aliyazuia machozi yake na kukumbuka kauli ambayo alipewa na dokta baada tu ya kwenda kupima na kuthibitisha ya kwamba kweli hana kizazi. Huna kizazi, utabaki mgumba kwa maisha yako yote. Na hiyo ndio hasara kutoa mimba. Ona binti mdogo kabisa unajiwekea ulemavu wa kujitakia. Ashura alikumbuka maneno hayo ya dokta. Alirejesha kumbukumbu zake, machozi mengi yalimtoka. Alijifunika na mto kichwani akizidi kulia tu pasina kutoa sauti. Basi bwana, palipambazuka asubuhi na mapema, Kenny aliingia chumbani na kuvuta shuka, kisha akamfunika Ashura na kuvua nguo zake akiwa tayari ameshafanya maamuzi ambayo alihisi ni sahihi kwa jambo linalomkabili. Kenny alitoka nje akielekea bafuni na Ashura alifumbua macho yake kisha akalishika shuka ambalo Kenny amemfunika nalo. Baada ya dakika 10 tu, Kenny alirudi kutoka bafuni. Bado Ashura aliakta amejilaza. Kenny alitambua kabisa ya kuwa Ashura hajalala, hivyo hakuhitaji kumsemesha. Alimaliza kuvaa nguo zake kisha akaandika message iliyoingia kwenye simu ya Ashura na kuondoka zake. Ashura alivuta simu yake. Za asubuhi, mimi natoka kidogo, usiende popote bila kunitaarifu. Ashura alipoona hiyo message ya Kenny alitabasamu na kuinuka na kulivuta vuta shuka huku akicheka.
Kenny amekubali kuishi na mimi.
Alivuta pumzi ndefu na kuanza kujitupa tupa kitandani. Vunje chaga, si unayo hela kibao ya kununua eh? Alitulia Ashura na kumtizama Kenny aliyekuwa amesimama mlangoni.
Umeamkaje Kenny?
Nimeamka na vibe kama lako. Wewe tena kwa kuchekacheka mdogo wangu mpaka raha yani. Ashura alifunga mdomo wake na kutabasamu.
Nikupikie nini?
Ukiwa hapo juu ya kitanda unaweza kupika nini?
Nashuka naenda kupika sasa hivi.
Tafadhali dada, usinipikie chakula ukiwa hujaoga. Kenny alimvuta na kumrudisha nyuma. Hebu shika hela hii. Nilisahau kukuachia. Na ole wako utumie kizembezembe. Nikija na kufumua mabuti ile mbaya.
Kenny
alitoa 10,000 na kumpatia Ashura.
Asante.
Ukapake kucha rangi au ukaweke vitu kichwani mwako eh?
Hii sasa 10,000 hata kucha tu haitoshi.
Kucha shingapi?
Vidole vyote 20,000. Hapo rangi bado sijapaka.
Wacha we. Kwa hiyo mimi nitoe kabisa 30,000 na hudumia kucha zako eh?
Nijikute. Alitoa 10,000 na kumwongezea. Matumizi yake ni ya kute kimaandishi.
Ha. Okay. Umeongea na baba?
Kuongea naye kuhusu nini?
Yeye kaenda wapi? Kama hana pa kukaa, aje tukae naye hapa.
Ukimtazama baba yako ni mtu wa kukosa sehemu ya kukaa. Utalikuta liko gorofani. Alafu anatelekeza huku vyumba vya kupanga. Sasa wewe hapo kilichokufanya utabasamu nini? Maana sikuelewi, unacheka cheka tu. Aliuliza Kenny, na Ashura alimkumbatia kifuani mwake.
Asante Kennedy. Asante bro.
Unakaribishwa mdogo wangu. Si ulisema una njia? Vipi njia yako imeenda wapi? Naam, alionekana Lulu akimtazama Isa. Isa alionekana kupagawa kabisa kwa mawazo. Yaani Kenny ameshajua Ashura hana kizazi, ila bado tu hajamwacha. Mimi najua Kenny ananikomoa. Hata kama nikimwambia Ashura ana ukimwi, bado hataweza kumwacha. Na hii ni kulikomoa mimi, ila bado sijakata tamaa. Kama ameweza kuvumilia hili la Ashura, sidhani kama Ashura ataweza kuvumilia siri kubwa na nzito juu ya Kennedy.
Siri gani?
Aliuliza Lulu, na Isa alicheka tu kisha akamjibu. Kennedy alishawahi kuwa shoga.
Eh?
Aliuliza kwa mshangao mkubwa, na Isa akamalizia. Baba yake ndiye aliyekuwa anamtumia, na mwisho wa siku mama yake Kennedy alimuua baba yake, kisha yeye akajiua. Ndipo Ken alipopata ufadhili na kutibiwa kisaikolojia zaidi katika hospitali ya kijeshi. Hivyo kuna kipindi Kenny hasimamishi kabisa, na ndio maana mkewe alikuja kwangu. Hiyo story ya uongo. Nani amekupatia? Aliuliza Kenny akiwa nyuma ya Isa. Isa alishtuka.
He, Kennedy,
aliita Lulu na kujitupa chini.
Ananitishia kuniua kama sitamuunganisha yeye na Ashura, basi ataniua.
Lulu alitamka maneno hayo huku akienda kukaa nyuma ya Kennedy. Isa, ulicheza na Lilian. Nakwambia tena kwa mara nyingine, usijaribu kucheza na Ashura hata kidogo. Sitakuacha this time around. Na kuna kitu nimekuletea kwa ajili yako. Alitoa mikono ya Lulu iliyoshika shati lake, kisha akamfuata na kumpiga ngumi. Hiyo ni kwa ajili ya kumuua mtoto wangu. Alimuinua na kumpa kichwa, kisha akamalizia kwa kumwambia, hii ni kwa ajili ya mtoto wako mwenyewe. Isa alijishika mdomoni na kutema meno mawili. Usiakti kama unanijua sana. Kupitia stori za huyo ulikuwa mchepuko kwake. Nikikusikia unatamka maneno haya, unamwambia mtu mwingine, jiandalie kaburi. Kenny alimshika mkono Lulu na kuondoka naye, huku Isa akigaagaa kwa maumivu ya meno mdomoni mwake na damu nyingi zilimtoka. Lulu akiwa ndani ya taksi na Kennedy alitabasamu na kuzungumza kimoyomoyo.
Ashu, mchepuko wa Kenny, nakuja. Jiandae sasa, maana nitageuza kaniki ilowe nyeupe pe.
Lulu alifikishwa ndani ya chumba alichopanga Kennedy pamoja na Ashura na kuingia sebuleni. Ashu, aliita Kenny na kumtazama chumbani. Ah, huu mjinga nimemwambia stoke ametoka. Alitoka chumbani Kenny akilalama na Lulu alianza kutizama sebuleni.
Kumbe mmeshanunua kila kitu, mmeweka ndani eh?
Si unajua ndugu yako maisha ya shida hawezi. Hivyo nimejitahidi tu japo kidogo asione kwamba kuna utofauti mkubwa sana.
Mmepambana.
Sasa Ashu, sijui kaenda wapi. Alichukua simu yake Kennedy kisha akampigia Ashura.
Hala?
Uko wapi?
Sokoni.
Fanya haraka uje nyumbani, Lulu yuko hapa.
Amefuata nini?
Haya, harakisha, anakusubiri. Kenny alikata simu na kutabasamu. Then sijui ungependa maji, labda nikupatie.
Nadhani kwenye friji yatakuwa ya baridi. Ndiyo, nitashukuru sana, alijibu Lulu, na Kenny alipofungua alikutana na jagi lenye robo juisi tu. Lulu, kuna juisi nadhani hii itakufaa zaidi. Sawa, asante. Baada ya dakika 10 Ashura alifika mlangoni na kugonga, kisha akaingia ndani. Kenny, naomba 15,000. 5,000, 5,000, 5,000. 5,000? Eh. Kenny hakumjibu kitu zaidi ya kuzama kwenye wallet na kumtolea shilingi 5,000. Ashura alirudi mara ya pili akiwa na kikapu chake kisha akakiweka chini. Aligeuka na kumwona dada yake Lulu akinywa juisi. Wewe, hii ya Kenny nimemtengenezea. Ashura alimfuata Lulu na kumpokonya glasi ya juisi na kuitoa mdomoni. Ah, we ebu acha ujinga wewe. Kenny alimnyang'anya na kuirudisha mkononi mwa Lulu. Hiyo ya kwako nimepata shida sana kuibrand na mkono wangu. Lulu samahani. Ebu njoo huku. Kennedy alimshika Ashura mkono na kumwingiza chumbani. Ashura, ndio tabia gani hiyo? Mimi nimetengeneza kwa shida, hivyo nimetengeneza kwa ajili yako na yeye anachukua tu na kunywa kunywa. Mimi ndo nimempatia. Hata kama amekikuwa amechukua mwenyewe, ndo nini kumnyang'anya mtu kitu mdomoni? Tabia mbaya, tena usirudie. Wewe unafikiria anajisikiaje? Mimi bwana nimebrendi na maembe yangu na nikiparuzio eti hadi nimeumia umia alafu yeye ndo unampatia. Kwa hiyo tunabishana. Hela nilokuachia wakati naondoka iko wapi Ashura? Si nimeenda kununua vitu sokoni. Vitu gani? Na kila kitu kipo kwenye friji. Kuna nyama na samaki tu, nikasema nikanunue mboga mboga za majani. Sasa nilipofika kule nikakutana na ndizi, nikaona nibebe tu ndizi na njegere na viungo viungo kwa ajili ya pilipili. Ndio umetumia shilingi ngapi? Hela yote imeisha. 5,000 umechukua nini? Ile ya taxi. Taxi umelipia shilingi ngapi? 5,000 kwenda na 5,000 kurudi. Ashura. Abe, hivi unaweza ukaacha matumizi mabaya ya fedha? Kwenda sokoni dakika 25 tu mpaka dakika 20 unakuwa umefika. Unatumia 10,000 taxi kwa ajili ya kwenda kununua mboga za majani za 500. Nilisema niwahi kwenda na kurudi Kenny. Bajaji 500 tu. Kwani usipande bajaji? Samani, alijibu Ashura, na ndipo Kenny alitikisa kichwa chake kisha akasonya na kutoa 20,000 nyingine, kisha akaiweka kabatini na kutoka nje. Ashu alijiketisha zake kitandani na Lulu aliingia ndani. Kenny kasema nikufuate. Vipi? Nimesababisha mmegombana? Hapana, samani kwa nilichokifanya. Ni sawa, hata usijali, alijibu Lulu na kutabasamu. Majira yalisonga mbele na hatimaye usiku uliingia. Ashura na Lulu wakiwa chumbani huku Kennedy akiwa amejilaza kwenye sofa. Lulu aliamka kitandani na kumtizama Ashura aliyedhani amepitiwa na usingizi. Kisha akajipuliza perfume na kuziweka nywele zake vyema, huku akifungua mlango na kwenda sebuleni alipolala Kenny. Kenny aliita kwa sauti ya upole na kumsogelea karibu. Kenny aliyafumbua macho yake kivivu sana na kukutana na kifua cha Lulu. Lulu, naogopa kwenda uani, naomba basi unisindikize. Okay, alijibu Kenny na kufinyanga finyanga macho yake. Lulu aliinuka na nguo aliyoivaa ilikuwa ni fupi sana, huku maungo yake yakionekana kwa kiasi kikubwa sana, kwani alijaliwa kuwa na umbo zuri kumzidi hata Ashura. Alifungua mlango na kuuacha wazi, kisha akainama na kufanya nguo yake ya ndani ionekane, huku pia sehemu zake za kukalia zikionyesha. Alifungua grill taratibu kabisa na Kenny ilibidi ageuke kuto kumtizama Lulu. Ashura alikuwa amesimama mlangoni akitizama kile kitendo. Kenny alitabasamu tu, kisha akaweka mkono wake machoni kuashiria hajaona chochote. Ashura aliachia tabasamu na kurudi ndani. Lulu aliinuka na kumgusa Kenny kupitia sehemu zake za nyuma. Haya, twende, alizungumza Kenny na kutangulia nje. Lulu alijitingisha kwa makusudi tu kuelekea uwani. Kenny wala hakuwa na stori naye. Baada ya dakika 3 Lulu alitoka na alipoona Kenny hana time naye, alijidondosha chini na kupiga kelele za kuwa ameumia. Uko salama Lulu? Aliuliza Kenny. Alimfuata Lulu ambaye alipandisha nguo yake juu hadi kufikia hatua ya kuonekana kwa kitambaa chake cha ndani. Nimeumia hapa, alimwonyesha Kenny upaja wake na kujilaza kifuani. Usijali, utakuwa salama tu, alijibu Kenny, kisha akasema, ngoja nikuitie Ashura. Hapana, haina haja.
Unaweza ukanibeba tu hadi kunipeleka ndani, nadhani sitaweza kutembea.
Okay, alijibu Kenny, kisha akamuinua na kumpeleka ndani Lulu. Alifungua mlango wa chumbani na kumlaza kitandani. Alimtazama Ashura na alijua amejikausha tu, wala hakulala. Huyu na yeye, hebu amke aende uani. Ashura. Ashura. Alimshika mkono na kumuinua kutoka kitandani. Hai, twende uani. Usije ukalimwaga sasa hivi. Alimtembeza hadi nje. Hapo alimweka ukutani na kusimama karibu naye kabisa, huku akimbusu mdomoni. Ashura, huyu dadako anataka mimi nikusaliti eti?
Kenny, naomba tupange chupa kingine. Yeye akakae hapo, mimi siwezi kuishi naye kwa kweli,
alijibu Ashura, na ndipo Kenny alimbusu tena mdomoni na tena na tena na shingoni. Alimbeba na kumweka ukutani huku akianza kumbusubusu kifuani.
Kenny bwana, pana hapa nje,
alilalama Ashura baada ya kupita dakika 5 akiwa anaanza kuvuliwa nguo yake ya ndani.
Okay. Hebu tuende guest.
Alimshusha Ashura kisha akaingia ndani kwa haraka na kutoka muda huo huo. Alimpitia kama kipanga licha ya Ashura kulalamika nguo alovaa ni ya kulalia. Lulu alibaki ndani akizidi kuwasubiria. Baada ya dakika nyingine 5 alitoka nje kwa ajili ya kuwatizama.
Hawa wamekwenda wapi? Ina maana wameondoka na kuniacha mimi hapa? Kenny hawezi kumsaliti Ashura kama Ashura yupo karibu naye.
Vurugu mechi ilihamia ndani ya hoteli moja, huku kila mmoja akionyesha kuwa na hamu na mwenzie kwa kiasi kikubwa sana.
Kenny,
aliita Ashura japo kwa tabu sana, kwani Kenny alizidi kuwa kwenye fujo akimgeuza geuza kama samaki wa kubanikwa ambaye hakuhitaji aungue.
Kenny.
Kenny alimgeuza Ashura mgongoni na kuzidi kumlamba mgongoni taratibu, huku mkono wake mmoja ukipiga kibao sehemu husika.
Kenny.
Imeuma. Kenny alimsogeza Ashura mwisho kabisa wa kitanda na kujiandaa kumshughulikia. Ashura alitaka kujipandisha kitandani na alipigwa kibao kingine. Tulia wewe. Kenny alimgeuza Ashura na kumrudisha alipomweka mwanzo, kisha kainama kidogo tu, alafu umeme ukakata. Sijaona mimi, sema na uhakika Kenny aliona. Palipambazuka asubuhi na mapema, majira ya saa 4 ilitimia pasina Kenny wala Ashura kurudi nyumbani. Mlango uligongwa kwa haraka. Lulu aliwahi kwenda kufungua. Kenny, ulienda wapi? Pozi lote lilikwisha baada ya kukutana na sura ya baba yake. Wewe huku umefikaje huku?
Baba, nyie mliondoka wote mkaniacha mimi ile hali. Unajua sina pa kwenda huku nchini, kwani masomo yangu mengi niliyasomea nje ya nchi.
Lulu, nakuuliza umefikaje hapa? Aliuliza mzee Muhammad akihisi mwanae huyo hajaelewa swali aliloweza kumuuliza.
Kennedy amenileta, alinikuta katika nyumba ile, nikawaomba nikae hata kwa muda, lakini
Kennedy yuko wapi?
Jana yeye na Ashura walitoka usiku na wala hakuna aliyekuja hadi sasa hivi.
Mzee Muhammad alichukua simu yake na kumpigia Kennedy. Uko wapi Kennedy? Baba, nipo maeneo karibu na nilipopangisha. Hebu changamsha miguu yako hiyo, alijibu mzee Muhammad na kumtizama Lulu.
Baba, karibu ndani.
Mzee Muhammad alizama ndani na kukaa kwenye sofa.
Baba, nikupe chai ya juisi kwanza?
Nimeshiba, nimeshiba. Baada ya dakika 5 Ashura aliingia ndani akiita baba, kwani aliona gari lake liko nje. Alimkumbatia baba yake na kuanza kulia. Kenny alizama ndani na kumpatia mfuko Lulu. Hiyo ya kwako. Lulu alitabasamu na kuufungua ndani akatazama. Aya wewe, toka hapa bwana. Shika. Shika hii, alisema babake Ashura huku akitoa ufunguo wa gari la Ashura akampatia na kumtaka yeye pamoja na Lulu waingie chumbani, ana maongezi na Kennedy. Wote walizama chumbani na mzee Muhammad alitoa picha kisha akaziweka mezani. Kenny alivuta picha zile na zilionyesha alivyompiga kichwa Isa na kumsababishia majeraha makubwa. Mzee Muhammad alitoa barua na kuiweka mezani. Kennedy, umefutwa kazi kwa sababu Hili sio kosa lako la kwanza, na aliyefanya hivyo ni huyu huyu Isa. Uwe makini sana, maana huna unakutegemea kupata mshahara. Baba yake Ashura alitoa cheki ilikuwa ni zaidi ya milioni 30. Hii cheki ya Ashura hivyo utampatia. Mzee Muhammadi aliinuka na kumnyoshea kidole. Huyo kisirani ni vyema umuondoe, maana usipokuwa makini Ashura ipo siku atamuua. Naam, je, nini kitaendelea katika mwendelezo wa simulizi hii? Niliyekusimulia naitwa ANKOJ.